Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka lebo ya WCB Wasafi inayomilikiwa na Diamond Platnumz. Namwongelea Harmonize Monenga Hamo Mapenzi, Konde Boy all the way kutoka huko Mtwara. Hatimaye kwa mara ya kwanza kabisa kupitia Dizzim FM kutoka huko mkoani Morogoro amefunguka sakata la yeye kupendelewa na Diamond Platnumz. Ujue kulikuwa na maneno mengi sana mtaani. Oh, Harmonize anapendelewa na Diamond kuliko wasanii wote pale Wasafi. Kila mtu alikuwa anaongea lake. Harmonize anapendelewa sana na vitu kama hivyo. So leo hii Harmonize ameamua kukata mzizi wa fitna na kufunguka ukweli wote. Harmonize amedai kwamba unajua kipindi cha nyuma, kipindi ambacho alikuwa anaingia Wasafi rasmi, design fulani kama walimechi hivi na Diamond. I mean, tabia zao ziliendana. Na Harmonize anakuambia kwamba alikuwa akiishi na Diamond Platnumz sio kama boss tena, alikuwa akiishi naye kama brother. Aliongeza kwamba mfano akitaka kutoka yeye anamfutia Diamond viatu na vitu kama hivyo. So Diamond alijikuta anampenda kuliko Harmonize na vitu kama hivyo. Sasa this time around Harmonize anakuambia kwamba kipenzi cha Diamond Platnumz sio yeye tena bali ni Mbosso Khan, Mbosso Mshedede. Bana, so Harmonize ametuthibitishia kwamba right now Diamond Platnumz humwambii kitu kwa Mbosso, anampenda kuliko Mbosso. So design fulani kama ile nafasi ambayo alikuwa nayo Harmonize kwa Diamond Platnumz imechukuliwa na Mbosso Khan, Mbosso Mshedede. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa mambo au mtu ambaye anapenda kuchunguza chunguza au mfukunyuko, yani mtu ambaye anajua kufukunyua yale makaburi, hope utakuwa umeliona hili kwamba nowadays Diamond Platnumz na Konde Boy design fulani kama hawako sawa hivi. Yani yale mapenzi ambayo tulikuwa tumezoea kuyaona kati ya Diamond Platnumz na Harmonize nowadays hatuyaoni kabisa. I don't know the reason behind kwamba sababu kubwa iliyowafanya nowadays wawe hivi ni kipi hasa, kwamba ni majukumu ya kikazi au basi wamekuwa, ila sababu ambayo Harmonize ameisema kwamba nowadays mtu ambaye anapendwa sana na Diamond Platnumz basi ni Mbosso, Mbosso Khan, Mbosso Mshedede. So huenda Mbosso akawa amechukua ile nafasi ya Harmonize kama nilivyokuambia pale awali. Na nikinukuu moja kati ya point ambayo Harmonize ameiongea pale Dizzim FM, amesema kuwa unajua watu wengi hawajui jinsi ambavyo tunaishi mule ndani, yani ndani ya lebo ya WCB Wasafi, wengi wetu hatujui kabisa the way ambavyo wanaishi. Harmonize anasema kwamba kuna muda tunakosana, tunazinguana, hatuongeleshani kabisa siku mbili, tatu mpaka wiki. Bana, isiri tulikuwa tuifahamu kabisa. So Harmonize ametujuza kwamba kuna muda waga wanazinguana, lakini ukiwa nje ya mchezo unaona kabisa hawa watu wanaishi kwa upendo na hawajawahi kabisa kukosana. Kumbe mule ndani kuna muda wanazinguana kabisa, hawaongeleshani siku mbili tatu mpaka wiki. So hii ni siri ambayo Harmonize ameitoboa leo hii. Kama ulikuwa hujui, ajua hivyo kuanzia sasa. Sasa huenda hiki kipindi ambacho Diamond na Harmonize design fulani kama hawako karibu sana, huenda wakawa wamezinguana basi kama ndo hivyo, kwa mujibu wa maneno ya Harmonize. Ukijijumlisha hapo, ukijiongeza, utagundua kwamba hiki kipindi ambacho Diamond na Harmonize design fulani kama hawako sawa, huenda wakawa wamezinguana, ila end of the day watakuja kuwa sawa. Na Harmonize kama alivyotuambia kwamba Mbosso right now ndo kipenzi cha Diamond Platnumz, wakati before alikuwa ni yeye, mpaka watu wakaanza kuongea mtaani, oh, Harmonize anapendelewa, Harmonize anapendelewa na vitu kama hivyo. Ebane, una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Nitakuacha ukitazama baadhi ya ngoma ambazo Diamond Platnumz aliwahi kuziimba, then akiimba live kabisa na gitaa. So nitakuacha ukitazama. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Niguse sasa Instagram, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu, nalo ni Middlesimba.
Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
Nimesikitika napata ambacho nakiona, nini hospitali wakati kwako napona, hizi suruali seme kichana tashona, hivyo chone tafadhali sinieke mibia ikanchoma, wakaja wa magari nyumba za kifahari, kalumba asali ukaniacha doro, wekaja mikidani chipsi kachumbari, nini sababu gani sijajali bora tererega wakamwaga pesa giza. Hey yo! Ugani wena tererega rudora tambarara serunyema. Busara na upole na hekima nilorithi kutoka kwa mama yangu, mama kuvijali kona silingani kabisa kwa nawe na ule kakata kabisa na shina la penzi langu nana zamani. Usiku shana mwana na choma bani picha pete na kuwa mtoto yani dunia sana sana ile siku shana mwana na choma bani picha pete na kuwa mtoto yani sana ile siku shana mwana na choma bani picha pete na kuwa mtoto yani sana sana hizo kwetu Mbagala hapa nyuma biashara hizo kwetu Mbagala na mapenzi siwezi hizo kwetu Mbagala oh eti jalala kwetu Mbagala oh. Nimesikitika napata ambacho nakiona, nini hospitali wakati kwako napona, hizi suruali seme kichana tashona, hivyo chone tafadhali sinieke mibia ikanchoma, wakaja wa magari nyumba za kifahari, kalumba asali ukaniacha doro, wekaja mikidani chipsi kachumbari, nini sababu gani sijajali bora tererega wakamwaga pesa giza.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, we are everywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Middlesimba, we are everywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.